Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii ili nami niweze kuchangia. Kwanza naomba niipongeze kamati hii ya PAC ikiongozwa na Mama Kaboyoka kwa kadiri ambavyo ilijikita kuchambua taarifa maalum za ukaguzi. Maana kitabu hiki chote kina taarifa maalum ya ukaguzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naipongeza sana, Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza sana kamati hii kwa sababu imefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niweke wazi jambo hili kwamba watu wengi walihitaji kuingia kwenye bunge hili, zaidi ya watu 5,000 tuliokuwa tunagombea nao kwenye majimbo. Lakini Mwenyezi Mungu aliweka kibali cha wabunge 393 tu kuingia ndani ya bunge hili. Kwa sisi ni wateule. Yale ambayo tunapaswa kuyafanya kwa niaba ya wananchi lazima tuzingatie haki na ukweli. Mheshimiwa Naibu Spika, nianzie hapo hapo ambapo wengi wanataka kujua na wananchi wanataka kujua kwamba kwa nini trilioni 1.5 ilileta kizaazaa kwa mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, wengi hapa wanapotosha ukweli na umma unapotoshwa, lakini kwa sababu sisi kamati ya PAC ni kamati ambayo iko makini na ina maadili, ilisubiri ripoti halisi ambayo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ameipitia akaileta kwetu. Na kamati hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, si ya Twitter wala Instagram. Kwa hiyo tunataka tueleze kwa umma yale yaliyoonekana kwa CAG. Mheshimiwa Naibu Spika, uhakiki wa CAG, na bahati nzuri wanaopotosha tulikuwa nao ndani. Wakati Mheshimiwa Maida anauliza kwa CAG kwamba hebu tupe ufafanuzi wa trilioni 1.5, wapotoshaji tulikuwa nao ndani. Kwa mujibu wa Hansard, mkaguzi alisema hakuna hata shilingi iliyoliwa baada ya kufanya uhakiki. Kwa haya mambo ni ya upotoshaji. Ni vizuri Mheshimiwa Mwenyekiti, Naibu Spika, tukajikita kueleza umma dosari na yale ambayo tunaweza kuishauri serikali ili iweze kuyafanyia kazi. Kwa hiyo uhakika kwamba trilioni 1 haijaliwa. Na mimi nilikuwa najiuliza sana, hivi nyakati hizi kwa Rais Magufuli unaweza ukala trilioni 1 kweli? Nilikuwa nashangaa, hivi hawamjui vizuri John? Yaweza kuwa hawamjui vizuri John, lakini nataka kuhakikishia kwamba sasa mali za Watanzania, miradi ya Watanzania inadhibitiwa vizuri. Na unajua Mheshimiwa Naibu Spika, misingi ya haki ilikuwa imeharibika, na maandiko matakatifu yanasema misingi ya haki ikiharibika, mwenye haki afanyeje? Kwa hiyo yaweza kuwa wapotoshaji baadaye, zamani walikuwa wenye haki, lakini ilipoharibika misingi na wao waliharibika. Nataka kukuhakikishia kwamba misingi ya haki sasa inapangwa vizuri, inajengwa vizuri na rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli. Kwa hiyo mambo yatakwenda vizuri zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, naenda kwenye kifungu cha 331 ambacho kinahusu NSSF. Tumethibitishiwa na ukaguzi maalum, kamati imepitia kwa kina, tumeona ubadhirifu mkubwa uliokuwa ukifanywa na NSSF kwa kununua viwanja ambavyo havina tija, kwa kununua viwanja vingine hata tu kuhamisha umiliki kutoka kwa yule aliyenunuliwa havijafanyika, na viwanja vingine vimevamiwa. Kamati yetu imependekeza vizuri sana, Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nataka kuongeza uzito tu. Na haya yote yalifanywa na wengine, wengine wanapotosha na walikuwa viongozi kwenye kamati hizo, leo wanakuja wanageuka. Serikali ya awamu ya 5, naomba sasa tupendekeze mambo ambayo iweze kuchukua. Mheshimiwa Naibu Spika, NSSF Kama serikali haitaunda kamati maalum ya kuchunguza na kuchukua hatua stahiki, tutatia hasara mashirika haya ambayo tumeyaunganisha kwa sasa. Naomba kuliambia bunge lako tukufu kwamba uovu na uozo uliofanywa na taasisi hii si wa kuvumiliwa, na kwa sababu inaonyesha wazi kwamba kilikuwa ni kama kichaka cha upigaji, ni lazima iundwe kamati itakayoweza kushughulikia watu hawa, na hawa wote hawa wakipatikana wakusanywe wote wapelekwe huko kizuizini Mbeya huko wakahangaike, ili Mheshimiwa Naibu Spika, kuleta heshima ya nchi. Watanzania wanategemea mifuko hii ya hifadhi ya jamii inapoendesha shughuli zake ilete faida, ili impact hiyo iweze kuwasaidia wanachama wake. Lakini ilionekana kwamba ni kama kikundi ambacho kinaunda miradi yote haijafanyiwa upembuzi yakinifu. Miradi yote imebuniwa na yaweza kweli kuwa ikibuniwa na watu wachache sana. Kwa niombe sana jambo hili Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli serikali isilifumbie macho, kwa sababu CAG ametuletea na sisi kamati tumetoa mapendekezo yetu hapa, na tunaomba ichukuliwe, iundwe kamati kwa haraka sana ili kuipa nguvu kamati kwa yale ambayo imeyapendekeza. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, tunalo shirika letu la maendeleo NDC liliingia uwekezaji na kampuni ya IETL ambayo ikaunda kampuni ya Tanco. Mheshimiwa Naibu Spika, ukaguzi huu maalum umebaini mapungufu mengi sana, hasa ya kimkataba, mikataba ambayo iliingiwa mibovu, mikataba ambayo haiwezi kuisaidia serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mfano unaingia mkataba, ardhi ulionayo na madini ulionayo hayakuingizwa kwenye mtaji. Kwa hiyo ardhi hiyo imekwenda bure, madini hayo yamekwenda bure. Sheha yetu ni fedha taslimu, bila kuanzia kwanza ardhi tulionayo. Hii ni mikataba mibovu sana, na kama ambavyo tumeeleza kwenye taarifa yetu ya kamati, Mheshimiwa Naibu Spika, lazima tuhakikishe kwamba ndani ya miezi 6 tuna review ili kuangalia kwamba mikataba hii, mkataba mmoja baada ya mkataba mwingine inarekebishwa ili kuleta faida kwa Watanzania. Imekiukwa mikataba mingi sana. Kwa mfano, kuna fedha nyingi tumebaini kamati zilikuwa zikilipwa bila kufata mkataba, jambo ambalo kwa kweli imeisababishia hasara, na haijawahi kampuni hii kulipa hata kuipa faida serikali, kulipa gawio, haijawahi hata siku moja. Kwa hiyo kila siku inapata hasara. Lakini NDC kama wabia tumegundua kwenye management kuna udhaifu mkubwa sana. Kwa hiyo management ni ya upande ule mwingine, na bodi ya wakurugenzi ipo inaangalia, bila kuangalia haya makando kando ambayo yanaitia hasara serikali. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mambo hayo, tuangalie kama kuna mapungufu kwenye shirika letu la maendeleo kwa maana ya management, ibadilishwe na wachukuliwe hatua za kutosha, kwa sababu huwezi kuwa na shirika la maendeleo ambalo haliangalii mbele. Tunaingia uwekezaji ambao hauleti faida kwa nchi, haiwezekani, na hatuwezi kwa kweli kukubaliana kuendelea na jambo hili. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sana yale ambayo kamati imeyabaini, yale ambayo tumeyapendekeza kwa serikali, serikali ichukue hatua mara moja. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Alan Kiula, atafuatiwa na Mheshimiwa Juma Hamad Kombo. Mheshimiwa Ali Salim Hamis ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kupata nafasi ya kuweza kuchangia Hotuba ya kamati yetu. Mimi natoka PAC. Kwa hiyo hiyo hotuba